Hivi karibuni darasa lako lilifanya ziara ya siku 5 kutembelea sehemu mbalimbali zinazovutia nchini Kenya. Andika shajara ya kila siku ukieleza ulichokiona na maoni yako. Kwa hivyo shajara kwa Kiingereza inaitwa diary. Kwa hivyo unaanza na kuandika shajara ya ziara ya siku 5 wapi? Nchini Kenya, si ndio? Shajara ya ziara ya siku 5 nchini Kenya. Kisha unaanza siku ya kwanza. Siku ya kwanza unasema labda ni Jumatatu tarehe mosi mwezi wa, tunaandika tarehe mwaka 2006. Kisha unaanza kueleza. Leo tulianza ziara yetu ya siku 5. Tuliondoka shuleni mapema asubuhi kwa basi letu maalum. Safari ilikuwa ya furaha kwani kila mmoja alijaliwa na shauku. Kituo cha kwanza kilikuwa, sasa unaanza sasa. Kituo cha kwanza kilikuwa mbuga ya wanyama ya Nairobi. Sasa unaweza kuandika wakati kutoka muda gani mpaka muda gani, lakini si lazima kwa sababu ni siku 5, si kila haya ni hoja zake. Kwa hivyo utasema mbuga ya wanyama ya Nairobi. Kwa hivyo nilifurahishwa sana kuona wanyama mbalimbali kama vile twiga, simba, pundamilia na tembo. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kuona wanyama hao kwa karibu. Niligundua umuhimu wa hifadhi za wanyama katika kutunza urithi wa taifa. Unaenda siku ya pili, Jumanne, si ni tarehe 2, unaandika mwezi na mwaka. Asubuhi tulitembelea jumba la makumbusho la Nairobi. Hapa tulijifunza mengi kuhusu historia na tamaduni za makabila mbalimbali ya Kenya. Nilivutiwa na silaha za kiasili, mavazi ya kitamaduni na vielelezo vya wanyama waliopotea kama, utaandika tu kwa mabano dinosaur. Hakuna dinosaur kwa Kiswahili. Nilihisi fahari kuwa Mkenya kwa sababu tamaduni zetu ni tajiri na zenye mvuto mkubwa. Siku ya tatu, Jumatano, tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2006, tulielekea ziwa Naivasha. Mandhari ya ziwa yalikuwa ya kupendeza sana na upepo mwanana ulitufanya tujisikie huru. Tuliona ndege aina ya tai, bata, bata maji na hata viboko wakiwa majini. Nilifurahia sana matembezi ya mashua na nilijifunza kuwa utalii wa kiasili huleta mapato kwa taifa letu. Siku ya nne, Alhamisi, tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2006, ziara yetu iliendelea hadi hifadhi ya kitaifa ya Nakuru. Hapa tulishuhudia maelfu ya ndege aina ya flamingo waliopamba ziwa. Urembo huo ulitushangaza wote. Tuliona pia vifaru na nyati. Nilihisi wajibu mkubwa wa kutunza mazingira kwa maana wanyama hawa ni urithi wa vizazi vijavyo. Siku ya tano, Ijumaa tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2006, siku ya mwisho tulihitimisha ziara yetu kwa kutembelea Mlima Kenya, mlima mrefu zaidi nchini. Ingawa hatukupanda hadi kilele, tuliona mandhari mazuri ya msitu mnene wenye upepo mwanana. Nilijawa na furaha na shukrani kwa walimu wetu waliotuandaa. Safari yote ilikuwa ya kielimu na ya kufurahia. Alafu unahitimisha tu. Tuna haya mwisho kuhitimisha. Ziara ilinipa maarifa mapya kuhusu historia, utalii na urithi wa taifa letu. Nilijifunza pia umuhimu wa mshikamano kati ya wanafunzi. Hii ilikuwa safari ya kumbukumbu ambayo sitasahau maishani mwangu. Tumekamilisha. Wakati nilikwambia uandike tofauti kwenye mtihani usichore jedwali. Lakini kwa sababu tunasoma hapa darasani unapaswa kuchora jedwali. Unachora jedwali kwa nini tukisoma? Unachora jedwali lakini katika mtihani unafanya nini? Unaeleza. Unaelewa? Nakwambia hivi, katika mtihani wakati unaeleza tofauti usichore, unaelezea. Lakini wakati ambapo nakwambia ufupishe hapa darasani unaweza kuchora. Kwa nini unachora? Kwa sababu kitabu si unacho. Si kila mwanafunzi anapaswa kuwa na nakala yake. Kama hauna, kwa sababu maktaba hatuna mkutubi. Serikali imeleta kitabu kila mtu atakuwa nacho. Kwa hivyo unapaswa kujifunza kufupisha. Hivi kwamba ukisoma kabla ya mtihani hivi unaweza kufanya nini? Kukumbuka kwa kasi. Unaelewa? Na mtihani ambao unafanya wiki ijayo ni herufi na isimu jamii. Alama ni 60 ama ni 50? 50 hapo. Kwa hivyo ulikuwa unapaswa kuchora hivi kwamba unaelewa moja kwa moja. Unapaswa kuandika haya maandishi yote. Jifunze kufupisha. Kwa hivyo tofauti kati ya fasihi andishi na fasihi simulizi kwanza ni katika utungaji. Fasihi andishi huchukua muda mrefu sana kutunga. Ukiandika kitabu unaweza kukiandika kwa muda mrefu. Lakini fasihi simulizi unatunga papo hapo. Kama unahadithia mwanafunzi, niambie mwanafunzi njoo hapo tutambie hadithi. Atatunga tu hadithi sasa hivi, si ndio? Na tutambie. Katika muktadha wa kuwasilisha utapata kuwa fasihi andishi, iwapo una kitabu au una jarida, unaweza kusoma popote na wakati wowote. Lakini fasihi simulizi lazima iwasilishwe sehemu fulani. Iwapo ni nyimbo za huzuni unaziimba kwenye nini? Mazishi. Si sehemu fulani. Iwapo ni harusi, si mpaka uwe sehemu ya harusi. Na wakati mwingi iwapo ukifika kidato cha 4 unaenda katika maonyesho, utaenda kuonyeshwa tamthilia, lazima iwe katika jukwaa. Kwa hivyo mahali pa kuwasilisha ni maalum na wakati maalum. Pia fasihi andishi huwasilishwa kwa maandishi, nayo fasihi simulizi unatumia mdomo na wakati mwingine unatumia ishara au viziada lugha. Viziada lugha tu ni ishara wakati unazungumza. Hadhira ya fasihi simulizi ni pana. Wale ambao wanasikiliza ni pana na ni watu tofauti kutoka viwango tofauti za elimu. Iwapo unasikiliza wimbo, kila mmoja anaweza kusikiliza wimbo huo hata kama hujui ile lugha. Iwapo hata hukwenda shule unaweza kusikiliza ule wimbo, si ndio? Unaweza kusikiliza wimbo na ufurahie. Lakini ukiangalia hadhira ya fasihi andishi ni ndogo sana, kwa sababu lazima mtu aweze kuwa anaweza kusoma maandishi yote yale. Kitabu ili ukisome lazima uwe na elimu angalau kidogo, si ndio? Ndio uweze kusoma. Iwapo utasoma jarida lazima uwe. Kwa hivyo unaangalia ile hadhira ya fasihi andishi ni ndogo kwa sababu lazima uwe na uwezo wa kusoma. Wakati unahifadhi maandishi, uhifadhi wake, maandishi huhifadhiwa kwa muda mrefu kwa sababu unaweza kuhifadhi vitabu kwenye maktaba. Lakini ukiangalia fasihi simulizi, wakati mwingi unaweza kusahau baadhi ya mambo na usije ukayapitisha kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Kumiliki, unajua vizuri kuwa fasihi andishi ni mali ya yule mwandishi, yule ambaye amebuni na kuandika maandishi hayo ndiye anamiliki. Lakini ukiangalia upande wa fasihi simulizi ni mali ya jamii nzima. Huwezi kusema huyu ndiye alianza hii hadithi au huyu ndiye ametunga hii methali. Hapana, ni wanajamii wote, na ndio maana tunatumia. Katika mabadiliko inachukua muda mrefu sana kubadilisha fasihi andishi. Iwapo ni kitabu kama hiki tunatumia sasa hivi cha fasaha, utapata kuwa utachukua muda mrefu sana kubadilisha yale maandishi yako pale. Lazima watu waketi wakipitie upya na pia ongezee mawazo mengine, inachukua muda mrefu. Lakini katika mabadiliko ambayo yanatokea katika fasihi simulizi yanategemea hadhira. Unabadilisha pale pale. Ulikuwa unataka kuzungumzia hapo, ulikuwa unatamba hadithi kwa watoto wadogo, alafu upate ni kizazi hiki chenye ni wanarika. Utageuza papo hapo wewe mwenyewe ndio simulizi ufanye. Kwa hivyo iwapo ulikuwa unasimulia ile au unatambia hadithi wazee, ungechukua muda mrefu sana, unatumia maneno mengi. Lakini iwapo ni kizazi kwa sababu kinachoka haraka na kinataka mambo ya haraka, unazungumza kwa haraka na unaendelea. Katika tofauti za fasihi simulizi na fasihi andishi pia kuna utendaji.
Kwa hivyo utapata kuwa fasihi andishi utendaji ni mdogo sana. Na unausoma katika wakati unasoma katika tamthilia. Tumesoma tamthilia ya Bembea. Hapo ndio unaona utendaji, kuna wahusika hawa na vile wanafanya. Lakini utendaji wa fasihi simulizi lazima uwepo wakati ambapo unawasilisha labda maghani, unagana maghani, lazima utumie viziada lugha, kuna utendaji mwingi. Pia pale kuna mfanano. Je, fasihi andishi na fasihi simulizi zinafanana vipi? Haya hayajatainiwa. Tofauti imetainiwa sana, lakini mfanano sasa unaona uko katika silabasi, hujatainiwa katika mtihani wa kanseli. Kwa hivyo fasihi andishi na fasihi simulizi zinafananaje? Zote zinatumia lugha. Zote hutumia lugha ili kuwasilisha, iwe ni lazima utumie tamathali za usemi katika kuwasilisha fasihi andishi na fasihi simulizi. Pia utapata kuwa fasihi andishi iwe ni kitabu au ni mtu wa mwanafunzi ambaye amekuja hapa atutolee hotuba. Wote hao lazima wazungumzie mambo katika maisha ya kawaida. Wanazungumzia matatizo ya binadamu katika maisha yake. Kwa hivyo watazungumzia mambo kama vile dini, iwapo kuna shida za mapenzi, watazungumzia mambo ya chuki, mambo ya ndoa. Mada ni zile zile katika fasihi andishi na fasihi simulizi. Na wote hutumia wahusika. Wote hutumia wahusika, na wahusika nilisema ni viumbe katika kazi ya fasihi. Na fasihi hizi zote huwa na thima sawa, huwa na umuhimu sawa. Ukisoma kitabu iwapo ni riwaya, ukisoma kile kitabu utapata kuwa faida yake ni kuwa utaburudika, utafurahia. Faida yake ni utaelimika. Vile vile wakati ambapo utatolea gonjera, tunaangalia kwenye jukwaa, umuhimu ni ule ule, tunaburudika, tunafurahia, tunapata funzo. Kwa hivyo pande zote mbili umuhimu ni ule ule. Ukiangalia fasihi zote mbili hukua. Kwanza, jambo la kwanza hukua ni pale ambapo uzaliwa, ni pale ambapo inaumbwa, unabuni hadithi ili ama soga fupi ili utuelezee. Kisha ukua vipi wakati unaisambaza kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Vitabu wakati ambapo wengi wanasoma inakuwa. Na hatimaye ufa. Ufa vipi? Iwapo umeacha kusoma kile kitabu, watu wameacha kukisoma, yale mawazo hayaendi mbele. Iwapo umeacha kutamba hadithi fulani awali au unasema methali zimepitwa na wakati, hapo ndio tunasema kuwa zimekufa. Au sana wakati mwingi ni katika huitwa misimu. Misimu ni kama kusema kiboko yao. Misimu kama kiboko yao ilikuwa inatumika wakati wangu. Hata hujui misimu kama ile. Kwa hivyo ilikufa kwa sababu haitumiwi. Na inakuwa wakati ambapo kama vuvuzela tulikuwa tunatumia Afrika Kusini, sijui ni kombe la dunia iliingia kwenye kamusi. Kwa hivyo ina maana kuwa ilikuwa. Alafu zote hutungwa na wanajamii. Kwa hivyo tuingie katika ufahamu. Unaona hivi tuko katika mambo mengine sasa shule hii. Wewe ukilala hakuna kitu utafanya. Utakaa tu ulale, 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 lakini angalia pale mwisho. Mzazi ameuza mbuzi, ameuza nafaka pale nyumbani, wewe hapa shule. Ukiangalia mama yako hata nguo ambazo watu wengine wanavaa nadhifu, kina mama wengine havai, ndio wewe uvae, ndio akutumie pesa za masurufu. Anajinyima mzazi. Wacha na baba, baba anaweza kosa kujinyima, lakini mama anajinyima ndio wewe hapa. Lakini wewe unalala asubuhi. Yeye hata mahali uko sasa hivi hata hajapata staftahi, hata labda amekula kiporo. Lakini wewe umekunywa uji na amekupatia pesa ndio ununue ile dona. Lakini wewe mtoto wake uko hapa unalala. Uko hapa unafanya gumzo, uko hapa unafanya mambo ambayo hayatakikani. Sasa sijui nitakwambiaje. Au mama alitoka asubuhi kufanya biashara, kwenda sokoni kuuza. Wewe ile baridi kwa ukienda sokoni. Mimi mwenyewe nikienda kununua vitu sokoni nahisi baridi na mimi ni mnunuzi. Mimi nashangaa mama aliamka saa ngapi ndio alete haya, ndio alete haya. Alete haya maembe hapa ndio ninunue, aliamka saa ngapi? Wakati nilikuwa naamka saa 10. Nilikuwa nalala pale chini, nilikuwa naamka saa 10 na hata mwaka huu nafikiria ukianza. Kina mama wale wa kuuza, wanauza kaseve na wengine, nilikuwa naona hiyo saa 10 wanateremka hivi, wamebeba zana zao za biashara. Naona wasalimia mpaka nilikuwa nimeshazoea. Nikaona vile wanatia bidii, nikafikiria kuhusu watoto wao. Kama watoto wao wanajua vile wao wanatia bidii ndio mwanafunzi hawe hapa. Hata sikwambii utie bidii ndio usaidie mzazi. Nakwambia mzazi ana pesa zake. Kuna mzazi amekuleta kwa shule na uko hapa shule ana pesa. Hakuna mzazi ana pesa. Lakini sasa anakusaidia wewe upate pesa zako. Ukiangalia sisi katika boma nyingi, ukifika huko mwisho unaona mzazi anaanza kuuza ng'ombe kama alikuwa nao, anaanza kuuza sehemu ya shamba. Hapo imefika 50 anaanza kuuza. Kwa hivyo vijana unasema utarithi, hakuna kitu cha kurithi. Wazazi siku hizi wamekuwa hivi, wanaanza kuuza wakati mwingi. Na huko hapo hutaki kusoma. Yule mtu anakudanganya. Yule mtu anakudanganya, yuko hapa anakudanganya siku nenda siku rudi. Yeye anafikiria hata yeye atarithi pale na hajui kuwa kila anafikiria atarithi, mzazi ashachukua nini mkopo nacho. Ameshachukua mkopo nacho, kitachukuliwa na benki. Kitachukuliwa na hivi. Na huko hapa wewe una sijasema ni hivyo, nakupatia tu mifano. Sijasema mzazi wako yuko hivyo. Mimi nakuangalia hivi usomi asubuhi. Asubuhi sikusumbui siku hizi. Tumia o rejeshi katika sentensi hizi. Unatumia o rejeshi. Nilikwambia kuna o rejeshi ya awali au kuna o rejeshi ya tamati. Ya tamati ni pale ambapo o rejeshi badala ya kutumia amba unatumia o rejeshi pale mwishoni au unaitumia katikati ya kitenzi. Inakuwa katikati ya kitenzi ndio inaitwa o rejeshi ya awali, au ile ya mwisho wa kitenzi unaita o rejeshi ya tamati. Kwa hivyo badala ya kutumia amba unatumia o rejeshi. Iwapo unatumia o rejeshi unatumia o rejeshi peke yake, usitumie amba. Tuangalie sentensi ya kwanza. Umeambiwa tumia o rejeshi katika sentensi hizi. Wanafunzi ambao hupita mtihani ni wale ambao hufanya bidii. Kwa hivyo hiyo sentensi itakuwa wanafunzi wanaopita mtihani ni wale wanaofanya bidii. Sasa hapo umetumia o rejeshi ya awali kwa pale katikati ya kitenzi, wanaopita, wanaofanya. Au itumie pale mwishoni iwe wanafunzi wapitao mtihani ni wale wafanyao bidii. Wapitao, hiyo ni ya tamati, au wafanyao kwa bidii. Unaweza kuandika yoyote ile. Sentensi ya pili, kitabu ambacho urarukararuka utiwa gundi. Kitabu ambacho urarukararuka, samahani, kitabu ambacho huraruka utiwa gundi. Kitabu ambacho huraruka utiwa gundi. Jibu ni kitabu kinachoraruka. Kinachoraruka au kirarukacho. Ukiandika kinachoraruka umepita, umepata. Ukiandika bado kirarukacho umepata. Kirarukacho iko pale mwishoni, lakini kinachoraruka iko katikati, ni ile ya awali. Swali la cha, jino ambalo hung'olewa ni lile ambalo limeoza. Kwa hivyo jino ling'olewalo iko mwisho, au linalong'olewa, linalong'olewa au ling'olewalo. Da, kalamu ambazo huandika vizuri hugharimu pesa nyingi. Kalamu zinazoandika vizuri, zinazoandika au ziandikazo, ziandikazo, hiyo ni tamati, ni mwishoni, ziandikazo vizuri hugharimu pesa nyingi. Safari ambazo huandaliwa vyema haziwi na shida nyingi. Safari zinazoandaliwa au ziandaliwazo. Uleo Uteo ambao humwaga mtama huwa na tundu. Uteo unaomwaga au umwagao, unaomwaga au umwagao mtama huwa na tundu. Nyufa ambazo huzibwa vizuri hazibomoki kwa urahisi. Nyufa ambazo huzibwa vizuri hazibomoki kwa urahisi. Kwa hivyo nyufa zinazozibwa au zizibwazo vizuri hazibomoki kwa urahisi. Mwalimu ambaye amefuzu vyema hufundisha vizuri. Mwalimu anayefuzu au afuzuye vyema hufundisha vizuri. Anayefuzu au afuzuye vyema hufundisha vizuri. Kuombaomba ambako hufanywa huchukiza majirani. Kwa hivyo kuombaomba kunakofanywa au kufanywako, kunakofanywa au kufanywako huchukiza majirani. Dawatini ambamo aliweka vitabu mna maji. Dawatini awekamo vitabu mna maji au dawatini alimoweka au awekamo vitabu mna maji.